Wao ndo wanapaswa kutuambia bwana, mimi hapa leo ndaondoka na mume wangu. Mume atuambie bwana, mimi leo namuacha huyo Aziz Ki. Ile mambo ya ndoa ndugu yangu ukianza kuyasemea mwisho wa siku ndo utakuwa kama Kedi Mastori, unaongea vitu usivyovijua.
Katika kapo ambazo zinazo trend sana hapa mjini ni Hamisa Mobetto, lakini pia na bibie huyo Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Umenifahamu bwana? Unafikiri ikitokea Aziz Ki atahama timu na kwenda kule Morocco, ataondoka na bibie?
Sasa ndugu yangu hapo tutaanza kuzungumzia maisha ya watu. Yule washakuwa mke na mume, kama anaondoka naye itajulikana hapo siku yeye na mumewe, tutaona tu mwenzetu kapoa pipa kaenda kwa mumewe. Kama watamuacha hapa, yani hiyo ni ndoa.
Ndio.
Wao ndo wanapaswa kutuambia bwana, mimi hapa leo ndaondoka na mume wangu. Mume atuambie bwana, mimi leo namuacha huyo Aziz Ki. Ile mambo ya ndoa ndugu yangu ukianza kuyasemea mwisho wa siku ndo utakuwa kama Kedi Mastori, unaongea vitu usivyovijua.
Usipovielewa
Vitu vielewi tena unang'ang'ana Zuchu haolewi, sijui vipi na vipi, wewe umeolewa. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki bwana, wakitaka kwenda waende, wakitaka wako kihalali wale.
waende.
Wapo kisheria na Mungu amewabariki ndoa yao.
Ndio
Kwa hiyo wakitaka kwenda waende, wakitaka kubaki wabaki. Sisi tupo nao na tunataba. Madam tumewafollow, tutaona tu kinachoendelea.
kinachoendelea. Kidodi hajaolewa, lakini Zuhura Zuchu naye hajaolewa. Unafikiri ni sahihi Zuhura kutupa madongo sawa, ama kuandika ujumbe ule wa mashairi yale, madongo yale kwa Bi Kidodi, unadhani ni sahihi? Wote hawajaolewa.
Ni sawa, wote hawajaolewa na wote ndio wanataka kuolewa na wote wanamtaka huyo Diamond na wote wanampenda. Kwa hiyo yani niseme watu ambao wanagombania mti mmoja kupigana madongo ni kitu cha kawaida. Yani kwenye swala la mtu kumpiga madongo mtu, yani huwaga ana sababu zake binafsi. Sijui kama tunaelewana. Ndio maana nikasemaje, inapofika hatua ukimwona mtu unampenda kumgombania, we mgombanie tu. Kwa sababu hata usipomgombania wewe, wapo ambao watajitokeza watamgombania. Kwa sababu gani nikwambie, mapenzi kila mtu ana namna ya kupambana nayo.
Ndio.
Sijui kama tunaelewana. Watu wanaambia unamgombania huyo, mimi sasa hivi sigombanii mapenzi, si waongo. Watu wakishaumizwa sana, ushaumizwa ndio unaonaka hata nikigombania nitaachwa. Lakini ndugu yangu hujawahi kuumizwa. Unaona unagombania tu, unaona watu wanasema mimi sigombanii mapenzi, ndugu yangu huyo kashazoea, ameumizwa sana, mwisho moyo umechoka. Lakini mtoto wa watu bado mdogo, hajawahi kuumizwa, ndio kwanza ndo ameanza kupenda, muacheni. Siku akishaona mimi nimechoka, mwenyewe atatulia. Kwani shida iko wapi?
Sasa wote hawajaolewa, sio? Bora ungesema labda mmoja kaolewa, lakini wanatupiana vijembe kweli kweli. Hii ni sahihi?
Wote hawajaolewa, hilo tunakubaliana sote. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na wote wanapigana maji. Kwa hiyo timu moja, yani wale wote wako nafasi moja. Lakini Zuchu ana nafasi kwamba hivi anatambulika, yani watu wanajua kwamba huyu ni girlfriend wake fulani.
Ndio.
Huyo mwingine yeye ndo anajitambulisha. Sijui kama tuna, kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Kuna anayetambulika mmiliki na kuna anayejitambulisha mmiliki. Sasa hapo ni watu wawili tofauti. Sijui kama tunaelewana eh?
Tunaelewana vizuri Mama B. Kidodi bwana, katika yale madongo au vile vijembe akamtukana sana bi mkubwa. We hili unalichukuliaje mama yake na Zuchu?
Yule amekosa sehemu pa kumueleza Zuchu, yani hana la kumwambia Zuchu. Kwa hiyo kaona ili kumuumiza amtukanie wazazi wake, amwambie maneno mabaya. Wewe ukimwangalia Zuchu kani kaongea sana, yeye kajiimbia tu zake. Kataja Kidodi, kwani wewe ndio Kidodi? Ushijui kodi, kwani Diamond amedate na wangapi? Labda Zari huko naye kashaishiwa kodi, aliomba kodi. Au Tanasha huko alikuwa anataka kodi naye, lakini kajishuku. Yani jiwe limetupwa gizani, yule bibi kajishuku na limempata. Na la kumwambia hana, ndo amebaki anamtukana mzazi wake, mara sijui anajitoa, mara mwisho aseme bwana nimemwacha, mara mwisho sijui kodi nishalipiwa, sijui yani anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe, hana nalolieleza, mamba katupa jiwe gizani na limeshampata.
Au ndo kujisemea Zuchu kama ndege hondo hondo, kuzunguka kila kona.
Hondo hondo ndio yeye. Wala lile jiwe limetupwa gizani, bibi lime.